Jambo tena mtazamaji wa Gospel Voice TV. Ni furaha kubwa na ni baraka kubwa pia kukutana nawe tena siku ingine nzuri njema kama hii. Tunaona nuru na mwanga, Bwana ametubariki, tuko na afya, tunashukuru sana. Nikikuona na nikijua unanitazama, nashukuru Bwana sana, na ningependa nikukaribishe tena kwenye kipindi cha dakika chache ambacho tutakuwa nacho katika runinga hii yetu ya Gospel Voice TV ambayo tunaipenda sana. Majina yangu ni Mchungaji Paul Chomba, niko kule Kirinyaga, kanisa la CFF mahali kunaitwa Mururi, na ningependa kwanza niombe ndio tuweze kuendelea. Bwana wetu uliye na nguvu zote na uwezo, tunanyenyekea mbele zako tena siku ya leo. Tunazidi Baba kujifunza na kuongeleshwa na neno lako. Bwana, ninakuomba kwamba hata wakati huu vile umeshatuongelesha wakati mwingine, tuongee, tuongeleze Bwana, uzungumzie kila mtazamaji, neno lako likapata kuingia katika moyo wake. Baba, ninakuomba kwa sababu ya hili neno litakuwa na nguvu kama mshale kuingia katika moyo wa kila mmoja, na ndio Bwana akaweza kufika mahali unataka afike kwa utukufu wa jina lako. Na ni asanti, katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru, amen. Niko na furaha kubwa sana kwa neema ambayo Bwana amenipatia tena kuingia hapa ndio tuweze kuongea na wewe mtazamaji, maana najua ni Bwana ametupatia nafasi hii ndio tuweze kuwa hapa, tutiwe moyo. Hii safari si rahisi, inahitaji nguvu nyingi na tunasaidiwa na Bwana, na kila wakati tunakuja kushiriki neno na tunaomba pamoja. Najua si bure, it is not in vain. Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse number 58b that our labor in the Lord is not in vain. I'm not here in vain, you are not watching in vain. Unapotazama, unaposikiza, najua sio bure. Bwana anakuandaa sio tu kwa sababu ya maisha ya kawaida, lakini pia kwa sababu ya kurudi kwake mara ya pili. Na kwa hivyo ningeomba kwamba kazi hii tunafanya haitakuwa bure. Hii TV tumepewa na Mungu iwe inafikia mioyo ya watu wengi, si hili neno liingie katika maisha yako na likufanye vile Bwana amekusudia. Leo ningependa nichukue wakati wangu kushiriki ujumbe unaitwa Tarrying in God's Presence. Tarrying ama ile kuchelewa ama kukwama katika uwepo wa Bwana. Tarrying in God's presence. I don't know, katika maisha watu wengi na maisha haya tunaishi, some of us we are late. Unapata kuna wanaume wako na 40 years na wajaoa, kwa sababu wengine wao labda walienda jela na ametoka jela juzi na ako na 44 years. So ukimuuliza mbona hujaoa, anakupatia historia za maisha ya jela. Wengine hata hawajielewi, wengine hawajui ni nini kinaendelea katika maisha yao. Amechelewa kwa mambo mengi sana, amechelewa kwa ndoa, wengine hawajaokoka, wengine alikuwa amesema 20 years back ataanza biashara na hata leo hajaanza. Na ukimuuliza anasema capital ndio nasubiri, nasubiri capital ikikuja tu hivi naanza kazi. Mwingine anasema naenda kazi lakini nasubiri connections, anasubiri connections. At the end of the day unapata miaka imesonga, alikuwa anataka kuajiriwa kwa jeshi ama kwa kitengo cha polisi, lakini miaka imepita akisema anaajiriwa, anaajiriwa, mwisho anasema wacha hiyo kazi ikae, wacha nitafute kazi nyingine. Amechelewa sana. Vitu zile zinafanya mtu achelewe ziko. There are issues that make somebody to tarry or to delay katika hali ya kufika mahali Bwana alitaka ufike. Mtazamaji, ningetaka nikuambie hakuna kitu kibaya kama mtu kuchelewa mahali pasipostahili. Unaweza kuchelewa mahali pabaya na hapo ndipo kutakuwa na ile consequences. Ni kwa sababu the place that you tarried ama mahali ulikaakaa ndipo pale uliweza kudrain energy yako, kudrain gift zako, kudrain kile ambacho kingekusaidia kuendelea mbele. My prayer for us this morning ni kwamba Mungu atusaidie kujua kuna mahali ukichelewa maisha yako inapata kuinuliwa, na kuna mahali ukichelewa maisha yako inaenda chini. So lazima uchague utachelewa wapi ama utakwama wapi kwa muda mrefu. You take longer in certain places and your mind is upset. Your life is destroyed. Your life becomes devastated. Ni kwa sababu kule ulichelewa na wale ulichelewa nao na ile place ulikuwa umekaa sana imeharibu maisha yako kwa muda mrefu. Lakini ukiangalia, ningetaka nisome First Kings kwanza chapter number 18 verse number 41 to verse number 46.
1 Kings 18, 41 to 46. Then Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is the sound of abundance of rain." So Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Carmel. Then he bowed down on the ground and put his face between his knees, and said to his servant, "Go up now, look toward the sea." So he went up and looked and said, "There is nothing." And seven times he said, "Go again." Then it came to pass the seventh time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea." So he said, "Go up, say to Ahab, prepare your chariot and go down before the rain stops you." Now it happened in the meantime that the sky became black with clouds and wind, and there was a heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then the hand of the Lord came upon Elijah, and he girded up his loins and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel. Listen to those ones. Kulikuwa ni wakati wa kiangazi, na ni wakati hakukuwa na mvua, kuna ukame, watu wako na shida kubwa. Hata ikabidi mfalme anatafuta kumua Elijah kwa sababu yeye ndiye amesababisha shida hizo zote. Lakini wakati ule Mungu alifanya Elijah na Ahab wakutane, tunasikia maneno hapo. Walipokutana, tunasikia mtu anaitwa Ahab akiita Elijah, "You the troubler of Israel." Anamwambia wewe ndiye unasubua Israeli. Iko na amani lakini unaisubua. Lakini anamwambia sio mimi naisubua, ni wewe. Then hapo tunasikia wameongea, tunasikia kulikuwa na contest ilikuwa kwenye mlima, mambo mengi katokea. Then tunaona Elijah anamwambia mtu anaitwa Ahab, sasa jipange uende nyumbani kabla mvua kubwa ikupate. Saa hizo kuna kiangazi, nothing is being seen. Na tunaona baada ya Elijah kuambia Ahab aende, yeye alikwama mlimani. Alikaa pale mlimani, maandiko inasema akiomba. Aliweka kichwa chake katikati ya miguu na alikuwa naomba. Na ningetaka uelewe mtazamaji, Elijah akiomba, mahali alikuwa anaambia mtumishi wake, enda uangalie kama kuna dalili ya mawingu. It was not just a short distance. Ni mahali mtumishi huyu angeenda kwa muda wa dakika kadhaa, kwenda na kurudi. It is estimated some, it's like there were minutes, like half an hour kwenda na kurudi. Alikuwa naenda anaangalia, anaona hakuna kitu, anakuja anaambia Elijah hakuna dalili yoyote inaonekana. Anaenda tena second time, 7 times, nothing was being seen. But at the seventh time anakuja kuambia Elijah, kile nimeona ni kakitu kandogo kanakaa kama mkono wa mwanadamu. Naye Elijah anaambia mtumishi, enda uambie Ahab akalie farasi wake akimbie bio, maana ile mvua itanyesha ni kubwa sana. Haleluya. So nataka uangalie Ahab alipopanda farasi ameondoka, ameenda, amekwenda ndiye aende nyumbani. And of course you know kings don't just use horses. They use the choicest of horses. Walikuwa wanatumia farasi wale ambao wamekuwa trained, mafarasi wazuri, wako na uwezo wa kwenda mbio. Sasa amekalia farasi aende. But tunaposoma mstari wa mwisho, tunakuja kugundua kabla Ahab afike ama akiingia nyumbani, Elijah ako hapo, amefika tayari. Because Elijah hakuwa na farasi. Bible says, and the hand of God was upon Elijah, na akabebwa na roho na akapelekwa mahali Ahab alikuwa anatumia farasi kwenda, alibebwa na roho. Hallelujah. Mtu anatumia farasi kwenda, na ni farasi wanaenda kama umeme, lakini ule umeme hawezi kumshinda Roho Mtakatifu. Anaenda akipata akifika kule nyumbani anapata pia naye Elijah ndiye huyo amefika, kuonyesha kwamba kuchelewa kwa Elijah mlimani akiomba haikuzuia afike destiny yake wakati unaostahili. This is something I love. When I read it, ninaona kuna utamu katika mambo haya. You see, katika maisha kuna uwezekano mkubwa watu kuchelewa kwa sababu ya mambo tofauti.
Yawezekana jamii yenu iko na shida, iko na matatizo, iko na changamoto za kifedha, changamoto za mahali umelelewa, ama mambo mengi ambayo siwezi kuyataja yote. Na katika mambo yale inakuzuia kufika mahali ulitamani kufika wakati unaostahili. Angalia neno hili. Kama kuna kitu ningetaka ni usukume moyo wako asubuhi hii mtazamaji, ni kuwa mahali ambapo Bwana yupo wakati unaostahili, wakati haujashughulikiwa, wakati Mungu hajakuja ndio akupatie the place for you to be. First of all, angalia hili neno, take time with your maker. Spend more time with God. Maana Elijah alijua ndio nataka mvua inyeshe, lakini hainyeshi tu, kuna kazi nitafanya. Na ndiposa anapiga magoti, analilia Mungu, anapea Ahab nafasi aende na farasi. Na nikwambie leo, farasi ukiambiwa mtu amekalia farasi aende, alafu uchukue lisali moja mawili umfuate baadaye, huwezi kumpata mahali, huwezi kumpata mahali kama unaenda miguu. Elijah hakuwa na farasi, kama anaenda miguu angempata. Lakini angalia, because of tarrying enough in God's presence, alikatalia katika uwepo wa Bwana kwa muda mrefu, na akakaa hapo na akakaa hapo na akakaa hapo mpaka suluhisho lipatikane. Alipotoka hapo, farasi tena hawakuwa na amani, na maana ilimbidi Roho Mtakatifu amchukue, ambebe, ampeleke mahali wengine walikuwa wameenda kwa masaa wakitumia farasi. Na ndivyo ilivyo. If you tarry in God's presence, I tell you my viewer, itafika mahali umechukua muda mrefu sana kwa maombi, kwa kufunga, kutafuta Bwana, kwa kusoma, kutafuta mambo yote ambayo unataka Mungu aweze kuwa na ushirika mzuri na wewe, na wewe unatamani kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Kwa kutumia muda mrefu, wakati watu wanajienjoy maisha, wanakula vileo, wanatembea wakikula uraibu na kila kitu, wanatembea kila mahali wakijivijari na kila kitu, wewe uko kwa magoti ukiomba, uko kwa magoti ukitafuta uso wa Bwana, uko kwa magoti ukililia Mungu, ukitafuta makusudi ya Bwana. Kuna wakati wakipata maploti, wakipata vitu, kuna hizo vitu zote wanatafuta. God has ability to give you these things in one day. Oh, glory to Jesus. Mungu ana uwezo wa kupatia hizi vitu siku moja. Kwa nini? Kwa nini Ahab anaenda na anachukua muda kabla afike nyumbani? Lakini hata kama alienda na farasi wa kukimbia mbio, siku hiyo, wakati huo kabla afike, Elijah alikuwa amefika. What happened? The Holy Spirit carried Elijah. He was taken to his destiny. Listen to me. Ule muda unapoteza ukitafuta Bwana, Mungu ana uwezo wa kuutumia kukulipa na siku moja. You may spend 20 years seeking God's intervention. You may spend 5 years on mountains, on the knees, ukiomba Mungu, ukiomba Mungu akusaidie. Itafika siku moja Mungu atakulipa, atakucompensate within 1 year. Utakaa kana kwamba ni mtu amekuwa kwenye kazi na biashara for 20 or 30 years. Utawapata watu wamekaa katika maisha wakipambana, waking'ang'ana, wakifanya vitu nyingi. When people are looking for material things, they don't have time for God. They are looking for wealth, they are looking for name, they are looking for fame. Wakitafuta hizi vitu, ningetaka nikupatie advice leo. Usitafute zile vitu watu hutafuta. Hata Yesu alipea hii caution kwa wanafunzi wake akamwambia, msitafute vitu zile watu wa dunia hutafuta. Kama unatafuta Mormons, usitafute hizo vitu. Wanatafuta jina kubwa, usitafute jina. Alisema Matthew 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and its righteousness. That's what he says. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Yani usikome kutafuta mali, na sisemi watu wasifanye kazi, lakini usipe priority maisha yako yote ni kazi. Unaingia nyumbani usiku saa 6, unatoka asubuhi saa 11, unatafuta mali, mali haitoshi, unaenda left right center, haupati. Na Biblia inasema ni bure kujichosha. Unalala umechoka usiku na unaamka mapema, lakini maandiko yanasema na haupati, ila Mungu wabariki wapendwa wake bado wangali wamelala. Kama unatafuta vitu hizi zote utachoka sana, lakini kwa kumtafuta Mungu utakuja kugundua, utatafuta Mungu uonekane kana kwamba uko na akili punguani.
Watu watasema huyu amepoteza network, hajui kwamba ndio hii ndio inashika biashara, tunafanya hili, tunatembea hivi, magari ndio haya, biashara ndio hii. Kumbe wakitafuta vitu, unatafuta mwenye vitu. Glory to Jesus. Wanatafuta vitu, wewe watafuta kuwa na ushirika na mwenye vitu. Na ukimpata mwenye vitu, hata hizo vitu wako nazo atawasukuma wakuletee. I know God can do it. He can command people to bring things to you. Wakati walifanya kazi, unajua wakati mtu muovu anafanya kazi, maandiko inasema Mungu anampatia kuwa busy. He gives these people to be busy enough. Ndio wafanye kazi, wachoke, waamke usiku. Na maandiko inasema nini? Wakiwa too busy, naye mtu wake Mungu anatafuta ushirika, anatafuta kutembea na Bwana. Na maandiko inasema akitafuta kuwa na ushirika na Bwana, wale wanatafuta mali wanakuwa commanded na Mungu, chukueni hizi vitu zote uende umpatie mpendo wangu. Hiyo sikupatii kibali ama sikupatii license ya uende ukalale. Unapotafuta Mungu fanya kazi, lakini pia pea priority Mungu wako, maana those people who are wicked will be given duty by God. They will really suffer. They will toil day and night. And at the end of the day, they will bring these things they have sought all through to you. To you. They will bring them to you. That's what it happens. So tarrying in God's presence doesn't make you a failure. Oh, it doesn't make you a loser. Neither does it make you to become the last. Neither does it make you to become the weak. Tarrying in God's presence haikufanyi kuwa mnyonge, haikufanyi kuwa wa mwisho, haikufanyi kuwa mtu ambaye amefeli. No, lakini it does exactly the opposite. Unapotembea kwa Mungu, God, ama unakaa kwa Mungu kwa muda mrefu, God can make you the first. Because it is Jesus who said, the last shall become the first, and the first shall become the last. So unaweza kuwa umekaa kwa Mungu kwa muda mrefu, watu wanakuchekelea, watu wanakuangalia, wanasema huyu ni bure, hajachanuka. Lakini kumbe umekaa kwa Mungu, wanaenda, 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 wanapita. Hiyo ingine watakupata umefika. Vile ulifika hawaelewi. Hii ni mambo ya Mungu. They don't know. They cannot understand. They can't explain. Why? Because God came to your aid, helped you, na wakati walikuwa wanashughulikia. Kuna maisha ya mtu mmoja katika Biblia inanipendeza sana. Anaitwa Joseph. Joseph ni kijana ambaye nikimtaja ninajifunza. I often read his life. Na Joseph alikaa kwa jela kwa muda mrefu. Akafungwa, akakaa, maisha yake ikakaa kama imeharibika. Mwishowe maandiko inasema nini? Alipo spend a lot of years in jail, in prison, one day God came to visit him. Na alipokuja kumtembelea, I love this. Siku ile Mungu alikuja kutembelea Joseph. Siku hiyo alimtoa kwa jela, vitu zilifanyika simultaneously. Mambo ilifanyika hapo hapo, mambo yote. Siku hiyo alitoka akapewa mke. Siku hiyo alitoka akakuwa prime minister. Siku hiyo alitoka akakuwa kiongozi wa nchi, akakuwa na umiliki, akakuwa kiongozi ambaye alikuwa na usemi. Majina ya prisoner ikaondoka, akakuwa now the king, akakuwa the prince, akakuwa kiongozi mtawala wa nchi ambaye alikuwa mgeni. So mambo yote ambayo alikuwa angepata kama ako katika maisha ya kawaida, maybe angetumia siku zake zote kutafuta mashamba, kununua magari, vitu vyote, angechukua muda wote akiwa wakati kama angekuwa free ama angekuwa hajafungwa, angefanya hivyo watu wengine wanafanya. Lakini angalia, siku ile Mungu alimtoa jela, vitu vyote vilikuja once. Magari, ukuu, mke, vitu vyote one day. This is something that makes me love God. Tarrying in God's presence will not make you a loser, will not make you a failure. Otherwise, it will make you the opposite. Kwa sababu Mungu huja. Wakati Elijah alikaa kwa mlima, kuna kitu kimoja kilifanyika. Alifika wakati Ahab ako ama anafika. Walifika pamoja. He found Elijah there. Number two, rain came down. Mvua ilikuwa haikuweko kwa muda mrefu, lakini kwa sababu maombi ya Elijah, aliomba na mvua ikanyesha. Na iliponyesha kukakuwa na refreshment katika taifa lote la Israeli. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja alikaa katika mahali pa maombi akiitana, akiomba Mungu, na Mungu akakuja akamsaidia. Mpendwa mtazamaji, sijui wewe unachelewa ukiwa wapi? Where are you tarrying? Unachelewa wapi? Unachelewa kwa maisha? Kuna watu wanapenda wacha nikule maisha kwanza. Ukikula maisha ukirudi utapata vitu vyote vimeenda. Usicheze na maisha. Eli kwanza maisha huku, Mambo yote iende vibaya, lakini mwishowe maisha ile itakulipa. Kuna vijana husema wacha kwanza niponde raha, niponde maisha, nikuwe hivi ama vile. Nakwambia maisha kuna vile utaanza kuikula alafu ikukule we mwenyewe. Wachana na hiyo. Usiseme nitaokoka nikifikisha mahali karibu na kufa. Nani anakuambia unajua utakufa lini? You don't know the time of your departure from earth. Haujui. So ndio usiseme nikiona niko karibu kukufa ndio nitakuja kuokoka. Mungu anakutaka bado ungali na nguvu. Mungu anakutaka bado ungali na uwezo. Wacha kusema nitafanya hivi na hivi, kwanza nishughulikie mahitaji yako. Kuna vitu zingine tunazifanya katika ujana wetu. Tunaweka misingi ya ujana. Ndio wakati uzee utakapoingia tutakuwa na mahali pa kuegemea. Ni kwa sababu tuliweka misingi iliyo sawa. Glory to Jesus. Inawezekana unaona ukibizane na maisha, ukibizane na hali, ukibizane na watu, ukibizane na biashara, unafanya vizuri, lakini nakwambia kuna wakati miaka ikisonga, nguvu haiko, hapo ndipo ujana utakuja kukudai. And better the man who spends his or her time wakati ako na uchanga kutafuta Bwana, kupigania haki zake, kulilia Bwana kwenye magoti. Ndio tunaona maisha ya Elijah wakati aliomba na akakwama kwenye mlima, kilichotokea ni kwamba hakuchelewa. You will not be late because of getting saved early. Hautachelewa kwa sababu ya kuokoka mapema. Hautachelewa kwa sababu ya kutofanya vile dunia inafanya. Na kama utachelewa, Mungu atafanya kitu tunaitwa compensation. He will come to reward you. The Lord comes to compensate. That's why I opened by saying, quoting the book of 1 Corinthians 15 verse 58b, that our labor in the Lord is not in vain. So you are not tarrying in vain. You are not remaining in the Lord in vain. You are not crying in vain. That's what it says. You are not crying in vain. You are not giving in vain. There are people who give their money, they give their resources for God's kingdom, for kingdom agenda, until watu wengine wanaona hawa hawana akili. I tell you, your giving is not in vain. If you choose to give to God, it is not lost. Elijah gave his time, but it was not all lost. When God came, he compensated him. Angeenda kwa miguu akikwaruzwa na mawe, lakini alitembea. Imagine mtu anatembea kwa anga, anabebwa na Roho Mtakatifu. What an awesome experience. Being carried by the Holy Spirit because of tarrying in God's presence. There are things unafaa kuwa ukifanya katika maisha ya kawaida, wewe unamtazama na umeokoka, na labda dunia ina dictate unafaa kuwa ukifanya hivi, unafanya corruption, unafanya bribing, lakini umekataa. Nakwambia God is coming to reward you. Kuna mambo unge compromise katika maisha, lakini umekataa kwa sababu ya Bwana. The Lord is coming to pay you. He is coming to pay you. God has ways of compressing your 20 years blessings into one day. Wow. God can compress your blessings into one day. Baraka angekupatia 2010, anakupatia zote within a day. Vitu vyote ambayo angeweza kupatia maybe miaka 10 imepita ama miaka 10 mbele, anakuja anaziweka pamoja zote na anakupatia kwa siku moja. This is the kind of God we are serving. He is able to compensate you within a day. My viewer, don't think, usifikirie kwamba umelose. Kama umekuwa ukifanyia maisha yako ya kawaida kazi, ningependa ugeuze mawazo yako kutoka siku ya leo. Think about serving God. Fikiria juu ya kumtumikia Mungu, na usihesabu kwamba ni gharama, usihesabu kwamba ni bure, kwa sababu kuna siku Mungu atakuja akulipe siku moja, mpaka watu waulize huyu alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini? Ajali hufanyika siku moja, vile vile na baraka zinapata mtu siku moja. And I pray usikue kwenye pahali ambapo utapatwa na maovu, lakini baraka zikupate. Maana Mungu akija kukufanyia baraka ama kukulipa, people will be amazed. Kuna watu wataanza kusema umeingia kwenye kanisa zingine, lakini ni ukweli kwamba ile umeingia level nyingine ya kiroho, umeacha kuwa mtu wa kawaida, kwa sababu Mungu naye amekuja na amekuja kufanya maisha yako ikuwe na utamu. Kuna mtu alisema kwamba Mungu anilipe kulingana na zile siku alifanya nione shida. It is in the Bible. So if you are a good disciple, You must tarry. And I remember when Jesus was teaching his disciples, maandiko alisema aliwaambia wakae na yeye. In the book of Acts, ukisoma Yesu alikuwa amewaambia kule nyuma katika Gospels, na msitoke Jerusalem, tarry, kaeni Jerusalem until you are endowed with the Holy Spirit. Kumaanisha kuna kitu ya dhamana inafaa kuja juu yao. Kwa hivyo wasiondoke, wakwamakwame hapo. When you come to chapter 1, chapter 2 of the book of Acts, tunakuja kuona the manifestation of what they received. Bible says, and when the day of Pentecost had fully came, Bible says the Holy Spirit came upon them. They received. Yule Roho aliambiwa asitoke kama hawajampokea. Alipokuja walipokea hiyo nguvu, kumaanisha walisubiri. And within the Bible walichukua 10 days to stay in the upper room and from the day Jesus ascended. Walikaa pale siku 10 wakisubiri ile karama waliambiliwa. Na ilipokuja they received power. They became witnesses of God in all the places walikuwa wamepewa, Jerusalem, Samaria, Judea and other parts of the earth. Kwa nini walisubiri? So when you wait, what comes upon you is not just an ordinary thing. Kinachokuja ukisubiri kwa Bwana na ukingoja Mungu sio kitu cha kawaida. It's a powerful thing, a mighty thing that can bring transformation, that can change life once for all. Na ndipo sasa ningependa nikuombe mtazamaji, usije mtu wa haraka, usije ukawa mtu ambaye ni wa haraka, unakimbizana na maisha, unaona kana kwamba sometimes I was tempted to marry na nikasema wacha nioe haraka, wasichana wanaenda wote wanakwisha. Sikujua kwamba wasichana bado wanazaliwa. So nikafikiria hata mimi ni na, and I was almost to fall in a very serious trap, kwa sababu nilifikiria kwamba ukiona huyu ameolewa, mwingine amechukuliwa, so nitabaki bila. So I was in rush and God taught me something. Ndio nakwambia ukikimbizana na mambo vile watu wengine wanafanya, you don't know where they are going. Walk your journey. Go at your pace. You reach to where God intended that you should reach. Ecclesiastes 9 verse 11. A very important verse. Ecclesiastes 9 verse number 11. I returned and saw under the sun that the race is not the swift, wow, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor favor to men of skill, but time and chance happen to them all. Listen to that. Mambo sio kwa wale wanafanya. The race is not to the swift, nor the battle to the strong. Ndio ujue kwamba usijipime na nguvu yako ati sasa nimetosha naweza kufanya ABCD. No. Go as you are. Bible, kuna mwimbaji alisema, just as I am, without a plea. I don't have anything, but I'll go to God as I am. Serve God as you are. Worship him as you are. Follow him as you are. Tarry in his presence as you are. It's not about what you have. It's about tarrying in his presence. Na ukiendelea hivyo, Mungu, maandiko yanasema time and chance happens to them all. Kuna wakati Mungu atakuja kukufanyia compensation. Proverbs 21:31. Ningetaka nisome huu mstari nimalizie. The horse is prepared for the day of battle, but deliverance is of the Lord. You may prepare many things, but it is not you who determines what to get. It is God who determines. Tukijua hata tufanye bidii namna gani, bado Mungu atapeana jawabu. Tuache kujipigania na kujitetea. Tukwame kwame kwa Mungu, tuchelewe kwa Mungu, tuchelewe hapo tu, tukiomba, tukikaa katika utakatifu na haki, tukitetea imani, mwishowe kwa kuchelewa kwa Bwana ama kwa uwepo wa Mungu in his presence, then the Lord will bring recompensation. Atatulipa, atatufanya maisha yetu tuwe na amani. Uchungu tuliousikia mwanzo tutausahau. It's like a woman who is in labor, na baada ya kujifungua anasahau kila kitu. Mpendwa, unanitazama umeumia, na labda uko umeokoka na unaona kana kwamba Mungu hakusikizi, hakusaidii. Kaa kwa Bwana, shikilia imani. Kuna siku inakuja Bwana anakuja kukulipa, na watu watauliza huyu alikuwa wapi? Alikuwa amefunguliwa wapi? Ndio, kuna mahali Bwana atakuja kukuinua uonekane. Tarry in God's presence. The Lord is coming to compensate you. Let me pray for us. Father, in the name of Jesus Christ, I pray for my viewer this wonderful day, ya kuwa Mungu utamsaidia. Wale wanasikia wako na haraka sana, wanasikia hawezi kuvumilia tena, maana maisha imewasukuma. Ninaombea neema ya kukwamakwama katika uwepo wako, ndio watakapotokea, watatokea kama trophy itakuwa manifested kwa watu waione. Tusaidie Bwana kuaminika na kukaa kwako mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Na ni baraka kwamba Mungu atakusaidia. You hold your peace. You wait until God comes to your aid. Na namba yangu ya simu iko hapo kwa TV, unaweza kunipigia nayo ukinitaka. Na nashukuru kwa Gospel Voice TV. Mtazamaji, Mungu akubariki, Mungu akutende mema mpaka tutakapokutana tena. Amani ya Bwana iwe nawe. Amen.